Vijana oye! Viva vijana, viva! Viva Samia, viva! Viva wakufunzi, viva! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nami niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kushiriki ndani ya kongamano hili tukiwa katika hali ya uzima na afya. Lakini kipekee niendelee kuwapongeza sana ndugu vijana washiriki wa kongamano kwa uvumilivu na uzalendo mkubwa ambao wameuonesha leo hii. Hiki ambacho wamekifanya muda sio mrefu ni miongoni mwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia kwamba kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2025 lazima tuandae makongamano maalumu ambayo yatakuwa yanawawezesha vijana wetu juu ya kwenda kupewa mafunzo mbalimbali. Na jambo kubwa la kufurahisha siku ya leo kwamba wakufunzi ambao wameweza kuwapa vijana taaluma hawa ni miongoni mwa wakufunzi wabobezi na wana uwezo wa kazi hiyo. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Na nasema hivyo ni kwa sababu ya kila mmoja ambaye amenyanyuka na kusema kile ambacho amekiwasilisha ni kutokana na kwamba ndani ya moyo wake ndicho ambacho kipo na yeye aliweza kutamani kuweza kuwafundisha wengine. Hiki ambacho amekifanya wakufunzi hawa kwa kweli itabaki kuwa ni historia kubwa kwa vijana hawa ambao wameshiriki kongamano. Na mimi nasubutu kusema hivyo kwa sababu wamo vijana katika umri wa ngazi mbalimbali. Wapo wengine mwakani ndio watakuja kuwa wakufunzi kwa haya ambayo wamefundishwa leo hii. Vijana oye! Sasa ndugu vijana wenzangu, mimi kwenye hayo ambayo wamefundishwa leo hii nimeona hapa amefundisha swala zima la uongozi, swala zima la uadilifu, swala zima la uzalendo, malezi na makuzi, stadi za kimaisha, fursa za kiuchumi, afya ya uzazi pamoja na jamii, lakini pia jinsi ya kushiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu, pamoja na kupambana na swala zima la rushwa. Kwa kweli vijana mmewiva, naomba jipigieni makofi mengi sana. Sasa kwenye haya mambo ambayo mmefundishwa leo hii, mimi nitaomba nigusie kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, kwenye kwenda kutumia fursa za kiuchumi zilizopo katika maeneo yenu. Tunatambua serikali hii ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wakati ameapishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja kati ya jambo ambalo aliahidi kwa wananchi wa taifa hili ni swala zima la kwenda kuwawezesha kutumia fursa mbalimbali, lakini pia kuwawezesha kifedha kwenda kutumia fursa hizo. Na ndiyo maana leo hii unapoenda ndani ya halmashauri yetu hii unakutana na fedha za 10% ambazo zimegawika katika makundi matatu yafuatayo. Kundi la kwanza ni la vijana ambao wamepewa 4%, kundi la pili ni la kina mama wamepewa 4%, na kundi la tatu ni kundi la watu wenye mahitaji maalum ambao wamewezeshwa kwa kupewa 2%. Ndugu vijana wenzangu washiriki wa kongamano, twendeni tukatumie fedha hizo ili kila mmoja wetu aendelee kutumia fursa iliyopo katika eneo lake. Wapo baadhi yenu walio wengi hawajaenda kutumia fedha hizo, wengine tayari wameshaenda kutumia fedha hizo, na wapo ambao siku ya leo tumewaona na kwa kweli wanaendelea kufanya vizuri katika mambo mbalimbali. Naamini kupitia wakufunzi hawa kwa ambayo wamewafundisha kupitia fursa hizo, kila mmoja wetu ana wajibu wa kwenda kutumia hiyo. Wewe ukijihisi uko shule ya sekondari tayari umeshatimiza umri wa miaka 18, basi unao uwezo wa kwenda kutumia fedha hizo huku unasoma shuleni na mambo mengine yanaendelea. Na mimi sina shaka na ukarimu ambao mmeuonesha, na hatuna muda mrefu wengi wenu mlioko hapa mtaenda kutumia fedha hizo, kwa sababu unapoenda kwenye takwimu ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, nyinyi ambao mliopo ndani ya kongamano hili sio kwamba ndio vijana wote wa wilaya hii, bali nyinyi niko kwa baadhi na kwa kutoka katika maeneo mbalimbali. Wamo humu mnatoka vijiji tofauti, mnatoka katika mitaa tofauti. Hiki ambacho tumekifanya ili nyinyi mkawe mabalozi wazuri kwa vijana wengineo. Vijana oye! Jambo la pili na la mwisho, ndugu zangu, huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwenge wa Uhuru umekuja na ujumbe wa uchaguzi mkuu ambao wenzetu wa Tume ya Uchaguzi nadhani na wao wameshasema hayo kwamba ukienda kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 42 kifungu cha pili 65 Inasema maneno haya yafuatayo: Tanzania itafanya uchaguzi mkuu kila baada ya miaka 5, na ndiyo maana kwa upande wa Tanzania bara tutaenda kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa madiwani pamoja na waheshimiwa wabunge. Niwaombe ndugu zangu vijana ambao tayari mna sifa za kwenda kupiga kura, twendeni tukapige kura kwa heshima zote tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu 2025, kama wenzetu wa Tume ya Uchaguzi walivyoweka ratiba hiyo, na naamini hata muda tayari wameshaandaa wa kwenda kupiga kura. Twendeni tukalipe imani ya rais wetu, twendeni tukampigie kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo hii kwa wilaya hii ya Misungwi hakuna sababu ya mwananchi yoyote ambaye ana sifa ya kwenda kuchagua kiongozi kutokushindwa kwenda kumpigia kura Daktari Samia, kwa sababu mimi binafsi leo hii kwa wananchi wa wilaya hii ambao nimewaona, hakuna ambaye mwenye macho anaambiwa tazama, hakuna ambaye ana masikio anaambiwa sikia. Mheshimiwa Rais amefanya mengi na makubwa na kuzingatia katika maeneo mbalimbali. Hakuna kijiji hata kimoja leo hii kinachokosa miundombinu ya afya, maji pamoja na mengineo. Hakuna kata hata moja leo hii inayokosa huduma hizo. Twendeni tukampe heshima mama huyu, twendeni tukamwambie kwamba sisi wananchi wa Misungwi kwa umoja wetu na kwamba vijana ndio wengi katika uandikishaji, basi tunaenda kukupigia kura nyingi sana. Na mimi kwenye hilo sina shaka, kwa sababu kaka yangu Sanga hapa yeye ameshatimiza wajibu wake. Naomba mpigieni makofi mengi sana. Na nasema yeye ametimiza wajibu wake kwa sababu yeye ndiye mwenye dhamana ya kuwasimamia vijana wote wa mkoa huu wa Mwanza. Yeye ana mwenzake mwenyekiti wa chama wa vijana pamoja na katibu, yeye akiwa ndiye mjumbe wa baraza. Naamini kutokana na kazi kubwa ambayo ameifanya, kwa kweli yeye kwa uwezo aliokuwa nao, na ndio maana nimefarajika hapa Mheshimiwa mkuu wa wilaya kumuona na yeye ni miongoni mwa wakufunzi ambao wameweza kutoa mada hapa. Naomba tumpigieni tena makofi mengi sana. Lakini mwisho kabisa, kwa kumalizia, kipekee niwashukuru sana wakufunzi nyote kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya leo hii. Na mimi Mheshimiwa mkuu wa wilaya najua kwamba wewe ni mteuliwa wa rais, mkurugenzi mteuliwa wa rais. Kwa kweli wakufunzi hawa kwa sababu wanatoka katika taasisi mbalimbali na wapo wengine wana ndoto nyingi za kufika mbali, ikiwezekana na sio ikiwezekana, maana yake iwe ni lazima na sio amri, ni ombi, si ndio? Kwamba hawa wakufunzi kwa kazi ambayo wameifanya tuwaandalie hata vyeti vya shukurani vya kwamba kweli waliweza kufanikisha kongamano hili la vijana la mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2025, na vyeti hivyo angalau viwe na saini ya kwako na saini ya mkurugenzi, kwa sababu nyinyi zikiwepo zile saini zenu, kwa kweli itaendelea kuleta heshima kubwa ndani ya wilaya yetu na ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Naomba wakufunzi tuwapigieni makofi mengi sana. Wakufunzi oye! Baada ya kuyasema hayo, nimetakiwa kongamano hili kulifunga. Nikiri kwamba leo hii siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka huu, ya mwezi wa 8 mwaka 2025, nikiri kulifunga kongamano hili la vijana wa halmashauri ya wilaya hii ya Misungwi. Misungwi oye!
Mimi huwa nasema dunia ya sasa haina huruma, yaani ndio kauli yangu, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Kwa kama dunia sasa haina huruma, sisi kama wanamisungwi tumekubaliana hawa watoto ama vijana wa leo ndio taifa la leo na taifa la kesho pia. Kwa hivyo kama serikali na kama jamii ya wanamisungwi tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha malezi na ustawi wao unakuwa bora kwa mustakabali mpana wa wilaya yetu, lakini taifa kwa ujumla, kwa sababu tunaamini vijana hawa leo wako Misungwi, lakini kesho na kesho kutwa watakwenda kutumikia maeneo mengine nje ya wilaya ya Misungwi. Hivyo kupitia makongamano haya tunatarajia tunaingiza kitu ambacho hata wakienda nje ya wilaya hii basi wanasema huyu ni kijana kutoka wilaya ya Misungwi.